Familia moja kutoka mtaa wa Shonda, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, inalilia haki baada ya mpendwa wao Francis Mutegi kushukiwa kupoteza maisha yake mikononi mwa polisi. Wakiongozwa na mkeo wa marehemu Lorin Karimi, wamesema kwamba Francis alikamatwa na polisi baada ya kugombana na jirani yake siku ya Jumatano na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Inuka mwendo wa saa 2 asubuhi.
Kulikuwa ni saa 2 asubuhi. Na mapolisi na wajua. Mutheni na Rotich Ngetich walikuja na pikipiki. Ndiye akaambiwa kalia hapa, OCS anataka kukuona. Kijanangu ndiye alikuwa na simu yake. Kwanza walipiga simu wakasema wanataka Mutegi. Kijana akawaambia Mutegi amelala. Ndio huyo askari mmoja akaingia bedroom. Alishikwa hapa asubuhi kitu saa 2 juu ya kuteta na jirani yake. Mimi nikamfuata saa 3, nikaenda pale nikamuita, nikaongea naye, akaniambia anataka maji. Nikaenda nikanunua ile maji. Nilipofungua nikaambiwa niaonje, nikaonja. Mimi nikamwacha pale, nikaambiwa nirudi saa 6. Nikaenda nikarundi, nikaambiwa nirudi saa 10. Nikarundi saa 10, nikaambiwa amepeleka hospitali Manyatta. Nilipoenda Manyatta tukapata hayuko. Nikarundi tena pale 6, nikawauliza, nikaambiwa bado ameletwa lakini ameregeshwa tena juu amezindiwa. Kulikuwa hiyo siku alishikwa ilikuwa ni Wednesday, alafu kesho yake Thursday nikarauka pale mimi mwenyewe pale Inuka, nikaenda nikauliza Mutegi ako wapi hapo UB, nikatumwa kwa OCS. OCS nikamuuliza, akanyamaza, akanitia deputy wake. Deputy wake ndiye aliniambia eti Mutegi alituacha usiku na tukampeleka Makadara.
Nikawasalimia, nikawauliza naomba kuona Mutegi, alishikwa jana na mimi ni dada yake, naishi kwa sehemu za Consolata, yeye anaishi Shonda. Wakaniambia uliza bibi yake. Nikamwambia bibi yake sijamuona, mimi sikai pamoja na bibi yake, mimi naishi kando kama dada, naishi kwangu. So na nimekuja kupata information kama ametoka kama yuko. Wakaniambia toka na uende kaulize maneno kwa bibi yake. Mimi nikatoka nikakuja hadi hapa nyumbani, nikapata wife akaniambia usiseme, mwambia Mutegi ametuacha. Alipomwambia hivyo sisi tukarudi hapo Inuka na tukasikia alipelekwa Manyatta. Tukaanza ripoti ya kwanza kugather, tukaenda Manyatta ambao ni Likoni Health Center. Tulipofika pale Manyatta tukagather, tukauliza kwamba kama kuna mtu aliletwa hapa na gari ya polisi. Wakatambia ya kuna mwanaume aliletwa hapa na gari ya polisi na ilikuwa saa 12 na dakika 6. Tukawauliza alikuwa na, wakasema hawakumuattend kwa sababu he was already dead. Nikawaambia sasa Mutegi alikufia station ama hospitali? Wakasema Mutegi alimpeleka hospitali. Nikamwambia no, nimeenda Manyatta nikaconfirm ya kwamba alifika pale akiwa maiti. Na baada hapo nikaenda kwa General. Wakaniambia, nikaenda mochari nikamtafuta hadi nikamuona panya amewekwa kwa drum. Nikawauliza huyu jamaa aliingizwa hapa saa ngapi? Wakaniambia aliingizwa saa 4 ya usiku akiwa amekufa na akiwa baridi kabisa kama mtu amekufa masaa marefu hapo nyuma. Mlimpokea saa 4? Ya, tulimpokea saa 4. Mimi nikasema nisongezewe mwili, nika confirm kama kwenye brother yangu, nikamgeuza kichwa. Katika mdomo wake alikuwa ana bleed.
Anashangaa ni vipi Francis angepelekwa hospitalini, hasa ikizingatiwa kwamba hadi kukamatwa kwake alikuwa mzima na mwenye afya.
Nikaface OCS sasa. Nilipomface kwa ofisi yake akaniuliza kwa nini hujakuja hapa? Nikamwambia mimi nilikuja basi nilifukuzwa mara mbili na nikaogopa, lakini leo nimekuja kufanya nini? Kujua wewe ni nani. Kama mimi dadake mkubwa, tulikuwa na kijana yake. Nikamuuliza mimi nimekuja hapa kujua three things. Nataka kujua Mutegi alikufia station, Mutegi alikufia kwa hospitali, ama Mutegi alikufia njiani akienda hospitali. Wakaniambia Mutegi alianza shida saa 11 akiwa kwa seli ndani ya shida ya kupumua, na mabusu akagonga seli. Wakasema kuna mwenzetu hapa ana shida. Wakamtoa nje kwa corridor, wakaanza kumpepea. Unasikia? Nikawauliza, wakati mlimtoa nje mkaanza kumpepea, mbona hamku confirm mtu mmoja wa family? Na sababu wakati mlikuja kumshika mlipiga simu, na hiyo simu mlipiga Mutegi mlikuwa nayo, mbona hamkuita mtu mmoja family mkasema Mutegi ameanza complication na amekuja mzima, kuja na tenyi mshuhudie, angalau tuende hospitali? Wakanyamaza.
Mwinyi Haji Chamosi na Alex Nziwi kutoka shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Agenda wameisihi mamlaka huru ya IPOA kufanya uchunguzi ili familia iweze kupata haki.
Sisi kama shirika tuna masikitiko kwanza kwamba tuliweza kufuatwa na family ya marehemu Francis Mutegi, ambapo family hii ilikuwa inakiliwa kwamba mtu wao alishikwa na maaskari wa Inuka, kwamba alifuatwa nyumbani akaja akachukuliwa na maaskari wa Inuka Police Station, ambaye maaskari wenyewe mmoja anaitwa Ngetich na mwingine anaitwa Mudhini. Walikuja kumchukua na pikipiki wakaenda nayo wakidai kwamba OCS anamuita. So kwanza tujiuliza maswali kuanzia saa 12, lakini Mutegi alipelekwa mochari saa 4 za usiku. So mpaka dakika hii tujiuliza maswali, hii kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za usiku kulikuwa kuna shida gani? That is our first question or our second question. So lingine tujiuliza kama aligonjeka ndani ya seli au wako na contact zao, wanapiga, wanakuja kwa Mutegi, wanachukua pesa kwa Mutegi, mara kwa mara wanachukua pesa kwa Mutegi. Mbona hawakupigia family wakaeleza kwamba kuna shida hii, njooni tusaidiane nanyi, tuendeni hospitali? So hapo kwa dakika hii kuna story ambazo zinakanganya. Sisi jana tuliweza kwenda hospitali tukapata report na tukarudi kwenda kwa OCS. Kwanza alikuwa kwa mkali sana madam, hakutaka kutusikiza. Mwanzo in fact hata pia alikuwa anataka kutuweka ndani. Lakini tukiangalia hii kesi kulingana na wao walivyotuelezea na sisi vile tulivyoelezewa hospitali na family, kuna vitu vina contradict sana. So sisi kama shirika tunasema tutafanya bidii tuhakikishe kwamba haki ya marehemu imepatikana na hao family wamepata haki kivyovyote. Hata kwenda kotini tutaenda, kwenda wapi tutaenda. Na pia kesi hii tumehusisha partner wetu ambayo ni IPOA. So IPOA tuko nao katika msururu huu, tutafanya nao pamoja na tutahakikisha kwamba family wamepata haki.
Hii si mara ya kwanza kituo cha polisi cha Inuka kinakabiliwa na tuhuma sawia na hii, hasa ikizingatiwa kwamba mwanaume mmoja kwa jina Chris Kauro mwenye umri wa miaka 33 alishukiwa kupoteza maisha yake mikononi mwa polisi mwaka wa 2020 katika pilikapilika za kutekeleza mikakati ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Na si mara ya kwanza, kwa sababu sisi kama shirika kutetea haki za binadamu tumeweza kufuatilia baadhi ya kesi nyingi, na Inuka Police Station ni kituo cha polisi ambacho kinahujumu haki za wakaaji wa Likoni kwa siku nyingi. Hino si kesi ya kwanza na si kesi ya pili na si kesi ya tatu ambayo watu hushikwa kiholela holela, watu washikwa wakitoa pesa, watu washikwa wakipelekwa kotini bila hatia. Kwa hiyo sisi tunapinga vikali na tumesema tutasimama kidete kuona hichi kituo either wametolewa maafisa wote wapigwe transfer waondolewe hapa waletwe maafisa wapya, ama sivyo kituo kiweze kufungwa kama shirika la utetezi za haki za kibinadamu.
OCPD wa Likoni Joseph Karanja amekiri kwamba marehemu Francis Mutegi alikuwa amekamatwa na polisi baada ya kumtishia kifo jiranie Rogers Orlando, huku akisema kwamba uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kiini cha aliyotokea. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mogaka.